Kuna swala zima la unakuta wake wenza, kila mtu anaendelea na maisha yake na kila mtu anafanya vitu vyake yeye, ila mume ndiye ambaye anayefanya wake wenza wakachukiana. Wanaume oe,
Ndio hicho ambacho kakiongelea Lulu sasa.
Ngoja nikwambie, narudia tena, mwanaume mwenye akili timamu, mwanaume anayeijua dini fasaha, hawezi kabisa kukubali kuendeshwa na mke mmoja. Aziza, mtu anaweza akakufanyia chochote kile kana kwamba anakujua wewe ni Aziza, ana uwezo wa kukuendea sehemu yoyote akakuporomosha. Lakini ukisimama na dini yako thabiti, hakuna mtu ambaye anayeweza kufua dafu, hata uchawi wenyewe ufui. Haufui, kwa sababu wewe una imani yako, unaamka asubuhi unaswali, unamwomba Mwenyezi Mungu, yani unatoa zaka, unatoa sadaka, umenielewa eh? Unawasaidia watu ambao hawajiwezi barabarani, unamuomba Mungu hivi, unatoa fungu la 10.
Fungu la 10 unatoa.
Hivi vitu vidogo vidogo vinakuyumbisha wapi? Wapi? Sawa, ulikuwepo na umeandikwa kwamba namna hii ipo, lakini ukiwa unafanya vitu hivyo na kumtumainia Mungu, hata yule ambaye anayekufanyia ubaya anakuja kujulikana kati ya mke mkubwa ama mdogo. Kitu kinachotokea mpaka wake wenza kufarakana, chanzo kinachokuwa mfarakano huo ni mwanaume. Mwanaume wewe ambaye unayejijua umeoa wake wanne, wake wawili, wake watatu, zingatia haki na misingi ya dini yako. Haki, yani haki itendeke. Unachokifanya kwa A uje kukifanya kwa B, na unachokifanya kwa B uende ukakifanya kwa C pamoja na kwa D, kwa sababu umeoa, una uwezo na kuna sababu zimetokana na wewe kuongeza hao wake, unazijua wewe mwenyewe, si hatutaki kuzifahamu. Tunachotaka hapa, ili migongano isiwe mingi, ili watu ama wake zako wasikuendee sehemu mbaya kukutaka kukuangusha sehemu yoyote, basi tenda haki. Na ukienda nyumba ya tatu kwa mke wa tatu, usije hata siku moja kuhadithia nyumba ya pili. Utakachoenda kukifanya nyumba ya saba, usije hata siku moja kuhadithia nyumba ya nane. Kuna baadhi ya wanaume mna hulka chafu. Kuna baadhi ya wanaume mna hulka chafu.